Kwa sababu kama hivyo utashi waliokuwa nao katika mechi ya jana ya away, confidence waliokuwa nayo especially kucheza katika mataifa ya Afrika Kaskazini. Unajua psychologically sisi kwa mataifa yetu huku ukanda wa especially Afrika Mashariki, yani psychologically sisi huwa ni kama vile tunajiona inferior tunapokuwa tunakutana na timu yoyote kutoka Algeria, Tunisia, Morocco na Egypt, ambao of course ndio vilabu vyao ndio vina mafanikio makubwa katika soka la Afrika, lakini kisaikolojia ukiwa na positive mentality mara nyingi sana huwa inakusaidia kuongeza confidence na kuweza kufanya maamuzi kama ambavyo jana Yanga walikuwa wameonyesha katika mechi ya jana. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya kwanza ni kutengeneza strategy ambayo wenzetu wamekuwa wakifanya hivyo, kwa maana ya kutengeneza strategy ya kuhakikisha unakusanya alama 9 katika mechi tatu za nyumbani. Alama 9 angalau ni zaidi ya asilimia 50 ya kuweza kuvuka, alafu hizo nyingine za away ndio huwa kuna kuwa na strategy nyingine za kwenda kudefend. Lakini kikubwa ambacho ndio kujipanga kwa Yanga of course na hata Simba katika mechi za nyumbani ni kuhakikisha kunakuwa na mentally kwa wachezaji kuwa na extra determination wanapokuwa wanacheza katika mechi za nyumbani tofauti na mechi za away, kitu ambacho kwa wenzetu ndio imekuwa sosi ya mafanikio. Kwa hiyo kwa mipango, lazima kwanza wawe na mipango ya kushinda mechi za nyumbani, alafu ndo baadaye waangalie mechi za away.
Sawa, kwenye.